William Ruto.
The Jubilee Brigade today, Sunday, intensified efforts to wrestle the coastal vote from the opposition NASA by urging the Mombasa residents in re-electing President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto in following development record initiated by the Jubilee administration in the region. The president and his deputy William Ruto exuded confidence of beating NASA presidential candidate Raila Odinga with a wider margin in the coming repeat presidential elections.
Na hakuna suluhu inayozidi mtu ama kitengo ama wamiliki kupatiwa hati miliki ya ardhi yao waweze kuimiliki kama vile Wakenya wengine wanamiliki ardhi yao.
Tulijadiliana ya kwamba hii feri zimezeeka na kuna riski ya kwamba watu wetu wataweza poteza maisha yao. Tumeleta mbili, hatujaleta jameni. Serikali yangu ikahakikisha ya kwamba wenzetu wa pwani kwa muda wa miaka 4 wameweza kupata title deeds.
The leaders asked the opposition NASA to shelve off their ambitions for the implementation of their demands by the electoral body IEBC before the polls.
Lakini iliposemekana ya kwamba turudie uchaguzi, kiongozi wetu Uhuru Kenyatta ni mtu muungwana. Kama ingekuwa ni ule jamaa mwingine, dunia hii ingekuwa imeharibika.
Mkiambiwa jameni, tunataka kuhamisha bandari la Mombasa, ndio niwaulize propaganda, ni binadamu gani ataweza abebe bahari Hindi kwa mgongo apeleke Naivasha?
They said they will not accept power sharing deal, claiming that is what the opposition NASA are after.
Where the rain started to beat me na NASA ni mwaka uliopita, kwa masingizio ya urongo wakaondoa wazee wetu na ndugu zetu katika IEBC. Ukamdhulumu Abdikadir Amin Hassan, Isaac Hassan shemegi yangu kwa masingizio. Nikawaambia kwa vile ni urongo, nawaambia Waislamu, mimi sikuandamana hata siku moja against IEBC. Shahidi yangu ni hao makomishna.
The president termed NASA politics as backward, filled with propaganda and hate. President Uhuru Kenyatta faulted NASA leader Raila Odinga for failing to assist the coastal communities during his tenure with former President Mwai Kibaki.
Mwenyezi Mungu ni yule yule, atatupatia tena ushindi kupitia kwenu.
Waangalie wengine wao wamekuwa ndani ya serikali, ukiwajumulisha wote pamoja zaidi ya miaka 100. Unataka kuniambia ya kwamba Uhuru Kenyatta ambaye karia yake kwa serikali haiwezi izidi miaka 6?
Hatukukuwa na gavana hata mmoja. Leo tuko na magavana wawili, Gavana Mvurya wa Kwale na Gavana Twaha wa Lamu.
Lakini propaganda inasambazwa na watu husikia, Uhuru Kenyatta ataka kupeleka pote aipeleke Naivasha. Oi jameni. Jameni, nilikuwa waziri mwaka mmoja, mkaenda mkanifukuza, mkalete Kibaki, nikaambiwa niende nyumbani. Kweli ama sio kweli? 2007 nikarudishwa tena. Mtu ya kitendawili baada ya miaka 2 akasema sijui nilikuwa nimefanya nini, akapanga njama. Kibaki akajaribu kunilinda, ikakuwa ngumu. Huyu alienda mbele yangu huyu.
During the event, former Mombasa Senator Hassan Omar, who resigned as Wiper Party Secretary General after losing the gubernatorial race to Hassan Joho, decamped and joined Jubilee. The others who joined Jubilee during the event was former Taita Taveta Governor John Mruttu and former Labour CS Kazungu Kambi.
Wewe ndiye rais wa kwanza kuwapatia jamii ya Wanubi Kibera, Lang'ata, Nairobi ekari 200 ya ardhi yao. Ni wewe. Twende Ikulu, twende Ikulu, utamkuta Abdul Qadir ndani ya Ikulu ya President Uhuru Kenyatta, Abdul Qadir mshauri mkuu. Tuje kwa mheshimiwa deputy, tunampata Abdul Masera.
Mimi nishamnunulia Probox 3 za kumsindikisha kumpeleka Bondo.
Na mimi namwambia huyu nani Chiloba, mpaka siku ile koti itakupata na hatia. Do your job, you are a young man. Usipendelee Uhuru Kenyatta, usipendelee Raila Odinga.
Sarai, karibu jameni. We kuja sasa tufanye kazi. Wachana na mambo ya vitendawili. Hata sasa kama uko na hiyo ukigojea mambo yako, kuja utuambie shida na taabu ziko wapi turekebishe.
The coastal residents overwhelmingly voted for ODM in the 2013 election, but Jubilee leaders have made attempts to reverse the trend by dishing out goodies and initiating various projects. The duo issued title deeds of 3 plots that were grabbed several years ago to the community. The plot include Mbaraki Nursery, Mbaraki Secondary and Serani School grounds. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.
Karibu sana mama.
Currently in Karaki.